Zetu zote mbili, familia, marafiki, ndugu Magoba, ndugu MCAs wale wametoka Nairobi, spika wangu wa County Assembly ya Busia. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nadhani mimi sitasema mengi kwa maana baba paroko ameketi. Kwa majina mimi naitwa Wandera Josephat, kiongozi walio wengi katika bunge la Busia. Lile jambo nitasema, naungana pamoja na familia ya ndugu Magoba kusema pole kwa kumpoteza mama, lakini naomba ya kwamba Mungu akufunge mkanda na akishe ya kwamba amekupa nguvu kustahimili haya yote.
Nataka kusafisha hii record, ni rekodi vitu vingine.
Si rahisi kumzika baba mwaka jana, mama tena amepata, lakini nasema kama kiongozi, jipe moyo, umebaki kwa hili boma.
Oh. So hapa ni picha. Hapa. Hapo ndio record, hapo ina record sasa. Nishakata.
Kama kiongozi, Mungu amekuweka mkono, ongoza wale ambao wamebaki, muweze kupambana na kuelekeza familia penye baba na mama walitaka.
Nataka ni record ingine. Hii ni ya Tito.
Jambo lingine ambalo nitasema ni ya kwamba sisi zote wa Kenya tunatarajia tukuwe na maisha mazuri, si ndio? So mimi pamoja na ndugu yangu Shadia amesema lazima tuunge vijana, na mimi nasema vijana kongole. Unajua ndugu Ruto alipoiba hii kitu kutoka kwa baba na akafikiria kwamba yeye ataongoza Kenya vile anataka, na Mungu naye huwa halali. Alikuwa amezoea baba, lakini amepata kiboko yao, si ndio? So sisi tunaunga vijana mkono, tunasema wasukume gurudumu, wakisha kwamba matakwa yote ambayo Wakenya wanataka iwe inaelekezwa kule, si ndio? So nataka kumalizia nikisema ya kwamba wale mandugu na marafiki wa Magoba wametoka kule Nairobi. Najua matanga huwa rahisi kama iko kwa jirani, ikiwa kwako matanga ni yale ni magumu zaidi. So asanteni na timu yote ya Jacaranda kwa kusimama na ndugu Magoba na kuhakikisha kwamba mmesukuma gurudumu la matanga mpaka mkamfikisha hapa nyumbani. Na nitaomba tena akiondoka hapa akija kule mumuombee na apate nguvu ya kuelekeza hii familia. So nataka kumalizia kwa kumleta spika wangu ili aweze kunena na nyinyi. Asanteni.